Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tunarejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia taufiki kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Hii ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine vile vile tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na siha njema, tukawa tumejulikana tena katika juma kama hii ya leo, tunakumbushana mawili matatu kuhusu ya dini yetu. Ummat al-Islam wal iman, tuko katika mwezi wa maghfira, na mwezi kama huu au tuko katika kumi la maghfira. Maghfira vile vile inatuacha pia. Je, sisi tumenufaika na maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, sisi tumepata maghfira ya Allah? Tumepata msamaha wa Allah? Na maghfira kama hii ndio inatakikana iletwe katika shahrul maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta Ramadhani, lengo ya kuleta Ramadhani la'allakum tattaqun. Lengo ya Ramadhani ili mimi na wewe tujipambe na sifa ya takwa, tusifike na takwa, tusisifike na sifa mbaya ambaye haturidhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ya kuleta Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ili sisi binadamu tusifike na takwa, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala leilan wa nahara. Na takwa inajulikana maana yake ni nini? Sayyidina Umar Amirul Mu'minin anatuambia at-taqwa ijtinabu al-kabair was-saghair min adh-dhunub. Maana ya taqwa, anasema Sayyidina Umar, anasema ni kujiepusha min al-kabairi, kutokamana na madhambi makubwa makubwa, wasaghairi, vile vile madhambi madogo madogo, ni kujiepusha na madhambi kama haya. Usiseme haya ni madhambi madogo, wacha nifanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe. Usiseme wacha nifanye madhambi makubwa makubwa, nikianza kurejesha toba Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe. Yote ujiepushe nayo, ndio umesifika na sifa ya takwa. Ndio mmoja anatuambia khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Huyo anatuambia khali dhunuba saghiraha wa kabiraha, anakwambia acha madhambi makubwa makubwa na vile vile madhambi madogo pia ujiepushe nayo. Dhaka tuqa, hiyo ndio uchaji Mungu. Ukiona mtu anajiepusha na madhambi madogo, madhambi makubwa, jua huyo mtu ako na sifa ya takwa. Jua uwe umtambue mtu kama yule ana sifa ya takwa, amejipamba na takwa. Lakini ukiona mtu ana madhambi madogo madogo anayafanya, makubwa usiulize, huyu mpatie nasiha arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni mwezi wa maghfira, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache madhambi, tutubu katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Wasna kamashin, anakwambia uwe kama yule ambaye anatembea fauka ardhi shauki, juu ya ardhi ya mwiba. Ukiwa unatembea katika sehemu imejaa miiba, utatembea vipi? Utakanyaga sehemu panapostahili kukanyagwa na sehemu nyingine utabaruka. Kwa sababu gani? Kuna miiba. Na vile vile anakwambia acha madhambi madogo, usiseme haya ni madhambi madogo. La tahqiranna.
Saghiratan, anakwambia usidharau madhambi madogo madogo. Kwa sababu gani? Haya madogo ndio inasababisha kuleta madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Sisi tunahesabu haya ni madhambi madogo madogo, tunasema acha Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kosa kubwa sana ambaye haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe tunajichunga kama yule ambaye anatembea katika ardhi ya miiba penye anajichunga, na sisi pia tujichunge namna hiyo. Inna aljibala min alhasa, jabali yanaanza vijiwe vidogo vidogo ndio yanakuwa jabali kubwa, na madhambi pia vile vile. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbun fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'bana laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyani. Mmoja anatuambia, ewe yule ambaye haijamtosha madhambi kufanya katika mwezi mtukufu wa Rajab, hujatosheka mpaka ukakuja kufanya tena madhambi katika mwezi wa Shaaban, anakwambia komeka, hakika kuna mwezi mtukufu baada ya miezi miwili kama ile. Usifanye mwezi kama huu pia ni mwezi wa madhambi. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiepushe na madhambi. Haya madhambi yanasababishwa na kupenda dunia, na dunia mambo yake ni machache sana katika hii uhai wa dunia. Dunia ukiangalia ni neno la Kiarabu, maanake ni mambo ya chini, na siku yoyote ukiona mtu anashikamana na mambo ya chini, na yeye pia atakuwa duni vile vile. Ndio mmoja anatuambia, man ashara al-ashrafa ashara musharrafa wa man ashara al-andhala asha ghairu musharraf. Anasema yoyote ambaye atashikamana na watu wema, na yeye pia atakuwa mtu mwema. Ukishikamana na watu wema, unatembea na watu wema, unaketi na watu wema, na wewe pia unahesabiwa na watu wema. Lakini ukionekana unashikamana na watu wa dunia, watu ambao wanapenda dunia, watu ambao wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara unaonekana sehemu ambaye haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe pia utahesabiwa miongoni na wale watu ambao kwamba hamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tujipambe na sifa ya takwa na sifa ya maghfira katika mwezi kama huu wa Ramadhani, shahrul maghfira. Mwezi wa Ramadhani ni shahrul maghfira, ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala leilan wa nahara anasamehe watu. Je, sisi tutapata msamaha wa Allah katika mwezi kama huu wa Ramadhani? Ukiwa hukupata msamaha katika mwezi wa Ramadhani, wewe umekuwa minal khasirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie wenye wamehasirika. Mtume anasema siku moja Mtume anaonekana anapanda mimbar, baada ya khutba anasema amin, khutba ya pili anasema amin, khutba ya tatu anasema amin. Baada ya khutba, sahaba Rasulillah wakamuuliza, ya Rasulullah, sisi hatukujui namna hivi bana, hii amini leo umetushangaza sana, kuna nini? Kumetokea nini? Hebu tupatie habari. Mtume anasema nimejiliwa na Jibril akanieleza ya kwamba yoyote ambaye amedirikiwa na Ramadhani hakupata maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu hayuko katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema amin. Mtume akasema amin. Unaona, umedirikiwa na Ramadhani, mwezi wa maghfira, hukupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umehasirika katika dunia na akhira pia. Na ukiwa mtu hajakuwa msafi katika Katika mwezi wa Ramadhani hajajipamba na sifa ya takwa katika mwezi wa Ramadhani, tutamuuliza utajipamba na sifa kama hii au utapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi gani? Fa in lam tatib fi tayyibatin inda tayyibin bihi tabat ad-dunya fa aina tatibu, ikiwa hukuwa mzuri katika mwezi wa Ramadhani, fa aina tatibu, utakuwa mzuri wapi? Utakuwa msafi wapi? Utapata msamaha wa Allah katika mwezi ipi? Kwa hiyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujipambe na sifa ya taqwa, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea maghfira yake. Ukijipamba na sifa ya taqwa ni muhimu sana, manake Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza wale ambaye wanamcha yeye sifa tofauti tofauti, wako na daraja tofauti tofauti kesho siku ya Kiyama. Daraja ya kwanza ya wale ambaye wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama, Allah anasema wasiqa alladhina taqaw ila aljannati wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawachukua wale ambaye ni wacha Mungu, anawapeleka katika janna. Hii ni sifa ya kwanza. Kesho siku ya Kiyama wanachukuliwa wale ambaye wamejipamba na sifa ya takwa, wataingizwa peponi. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndio daraja kubwa zaidi kuliko daraja ya kwanza. Allah anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, janna inapelekwa kwa wale ambaye wamemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janna inachukuliwa wasipate tabu kufuata janna, bali janna ndio inawafuata, janna ndio inapelekwa kwao. Hii ni sifa nzuri sana, tujipambe na sifa ya takwa. Na wachaji Mungu wote si hawako daraja moja, wamegawanyika daraja tofauti tofauti. Daraja ambayo ni kubwa zaidi kushinda hizi daraja mbili ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama watafufuliwa wale ambaye wamemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao hawana na haja, haja yao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa nzuri pia. Sifa ya kwanza watapelekwa peponi. Sifa ya pili, janna inapelekwa kwa wale ambayo wamemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa tatu ya mwisho ambaye ni kubwa zaidi kushinda yote, watafufuliwa ilhali wao wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tuachane na dunia, tujipambe na akhira, tujipambe na sifa ya takwa. Yeyote ambaye anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa na dhara ya kupenda dunia katika moyo wake. Dunia mambo yake ni mambo ambaye haieleweki. Ad-dunya daniya hawadithuha kathira, dunia mambo yake ni mambo ambaye ni duni sana na vizushi vyake haviishi. Leo utasikia kumezuka kadhaa, kesho hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi tuelekee akhira katika mwezi wa Ramadhani, tutake msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda, yuhibbu tawwabin, anapenda wale ambaye wanarejesha tauba sana, tawabina, ambayo wanatubu sana. Hii imekuja ismu mubalagha, wale ambayo wanapenda kutubu sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anawapenda wao. Kwa hiyo ukiwa unarejesha istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Leo sisi tunasema maisha yamepanda, kila kitu kimepanda, tunasema maisha yamekuwa magumu, lakini haya Sababisha yawe ngumu. Allah anatuambia hawezi akabadilisha khairi ya qaum mpaka watu wenyewe wajibadilishe. Sisi tumeacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah na yeye anatuadhibu. Ummat al-Islam wal iman, hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ana Allah malikul muluki qulubul muluki biyadi wa in al-ibadu ata'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim birrahfati warahma wa in al-ibadu asawni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wan-niqma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii hadithi al-Qudsi, amesema yeye ni Allah Malikul Muluki, mfalme wa wafalme. Anasema qulubul muluki, nyoyo za wafalme, biyadi, iko katika dhati yangu. Anataka kutufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mfalme kushinda yeye. Anasema wa inil ibadu, waja wakiwa wananitii, wanatekeleza awamiri yangu, ja'altu quluba mulukihim alayhim birrahmati warahma. Anasema nitajalia nyoyo za wafalme wao itakuwa na rahma, itakuwa na sikitiko na maraia wake. Kwa hiyo sisi tukiwa tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunatekeleza awamiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, viongozi pia watakuwa wana rahma na sisi, wana sikitiko na sisi. Lakini sisi tukiwa tunakosa kutekeleza awamiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitarajie ya kwamba viongozi watakuwa na rahma na sisi. Allah anasema wa inil ibadu asawni, waja wakienda kuniasi mimi, ja'altu quluba mulukihim, nitajalia nyoyo za viongozi wao bishiddati wa niqma, tajalia hawana huruma na wenzao, hawana sikitiko na wenzao. Vile vile Allah anasema fasamuhum bisu'il adhab, watakuwa wananyanyasa watu, wanatesa watu. Kwa sababu gani? Waja wametoka katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anasema fala tashtaghilu bisabbil muluki walakin tubu ilayya. Allah anasema msijishughulishe na kutukana wafalme na viongozi, msijishughulishe na mambo kama yale. Usiseme kiongozi fulani hana khairi, hawana maana watu fulani. Wewe jishughulishe na tauba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walakin tubu ilayya, tubuni kwangu mimi, u'adhibuhum alaykum, nitatia rahma katika nyoyo zao, watakuwa watawahurumia na nini. Kwa hiyo ummat al-Islam wal iman, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote yatakuwa sawa. Tulete istighfari kwa wingi, kwa sababu istighfari ndio inaleta kila kitu. Istighfari ukileta, kama huna mali inakujalia mali istighfari. Istighfari ukileta kwa wingi, kama huna mtoto vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia mtoto. Kama huna istighfari, ukileta istighfari kama mvua hakuna, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta rahma ya mvua. Kwa hivyo haya mambo yote yamebebwa na istighfari, na sisi tuko katika mwezi wa istighfar, shahrul istighfari, tulete istighfari kwa wingi, kwa sababu mwezi inatuacha na sisi tusiende na mwezi, tubaki katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiswali katika Ramadhani peke yake, tusifanye ibada katika Ramadhani peke yake. Ramadhani inatuacha na sisi tubaki katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubaki katika mlango wa istighfari, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atatakabali amali zetu. Mpaka hapa tutakoma.